Nizungumze na ndugu zangu wa soko la Kariakoo, na mwenyekiti nimemuona hapa, na niungane na Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda kwamba kuwepo kwa kituo hiki si mshindani wa soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo kama alivyosema Terry, mkurugenzi mkuu wa TISEZA, limejenga jina kwa muda mrefu. Limejenga jina kwa muda mrefu, lakini bado linahitaji kusoma kutokana na uwepo wa kituo hiki. Kwa kituo hiki badala ya kuwa mshindani wa Kariakoo, kiwe mwalimu wa soko la Kariakoo. Na ikiwezekana, mwenyekiti, jumuiya yako waunganishe hapa, wasome jinsi ya kufanya biashara kutumia teknolojia ya kisasa na kuto kupoteza mapato ya serikali. Kwa sababu kwenye kituo hiki hatutegemei mapato ya serikali kuvuja, kwa sababu wanakwenda kutumia mtandao na wanaenda kutumia teknolojia ya kisasa katika kuzungusha biashara zao. Na itakuwa rahisi kwa serikali kuingia kwenye mtandao wao na kuona mambo yote yanayotokea ndani ya kituo hiki. Kwa hiyo niwaombe sana, njooni msome hapa ili Kariakoo na yenyewe ikue na iweze kuchangia kwa kiasi kikubwa kwa serikali. Nakushukuru sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mafanikio ya mradi huu yanategemea ushirikiano wa karibu kati ya serikali, sekta binafsi na wananchi kwa ujumla. Napenda kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano na kujenga mazingira wezeshi kwa wawekezaji na wadau wote, si tu wa mradi huu bali kwa miradi yote iliyowekezwa nchini. Tumeunda mamlaka mpya ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi TISEZA ili kuimarisha dhana ya One Stop Center na kufanya wawekezaji wote wahudumiwe kwa ufanisi mkubwa. Kwa lengo letu ni kukuza huduma ili wawekezaji waje kwa wingi, wazalishe kwa wingi na nchi inufaike. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, ninapoelekea kuhitimisha, nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali ya watu wa China kupitia Mheshimiwa Balozi kwa ushirikiano wa kimkakati. Wakati nilipokwenda safari ya China, nilisaini mkataba au maelewano ya kuwa na ushirikiano wa kimkakati. Ushirikiano ule maana yake ni haya tunayoyaona, ambayo yameanza muda mrefu, lakini na haya tunayoyaona. Kwa nashukuru sana kwa ushirikiano ule wa nchi zetu mbili, China na Tanzania, unaokuza ushirikiano wa kibiashara kama alivyosema balozi, na alitoa takwimu za ukuaji wa biashara zetu. Ni kwa sababu tuna ushirikiano wa kimkakati, nami nawashukuru sana.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware, sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.